Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, Mheshimiwa Hamisi Chilo, Naibu Waziri, Mheshimiwa Sophia Mjema, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mlioko hapa na viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kwa kunipa fursa ya kusimama mbele yenu kutoa salamu za pole. Tumepokea msiba huu wa mzee wetu Fredrick Shija Samike, baba wa kakaangu na ndugu yangu Ngusa, kwa majonzi na masikitiko makubwa. Nimeambatana pamoja na waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tumefika mahali hapa kuungana nanyi kwa ajili ya msiba huu mkubwa na mzito uliotukuta. Kama mnavyofahamu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, lakini waziri mwenye dhamana ni Rais mwenyewe. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amenituma nifike mahali hapa na kwa niaba yake niweze kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Rais wetu anawapa pole sana kakaangu Ngusa pamoja na familia kwa pengo kubwa hili ambalo tumelipata. Tunachoomba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu Fredrick Shija Samike, na sisi vijana tuliobaki tuna mengi ya kujifunza kutoka kwenye maisha ya mzee wetu Fredrick. Kwa wajibu wetu ni kumwombea ili Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na kuweka mahali pema peponi. Lakini tuendelee kuwa faraja, sehemu ya faraja ya familia. Kakaangu Ngusa wanatuhitaji katika kipindi hiki kigumu. Kakaangu Ngusa, nakupa pole sana pamoja na familia. Mwenyezi Mungu awape neema ya ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Mkono wa pole kwa niaba ya serikali nitawafikisha wanafamilia. Asanteni sana mapadri wetu kwa nafasi hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.